Filamu inaanza na hofu kuzidi baada ya milipuko ya General Mustafa Yakubu ambaye inasemekana kwamba amefanya mapinduzi ya kijeshi juu ya chama tawala cha rais wanayemwita Samuel Azuka. Mara kwa mara kumetokea machafuko, watu wanatafuta sehemu ya kujihifadhi. General Yakubu ameshika sehemu kubwa katika nchi. Serikali ya Marekani inahamisha balozi zake na kuendelea kuhamisha watu wake katika nchi ya Nigeria. Mara taarifa inasikika familia ya Rais Samuel Azuka imeuawa. Wakati huo kinashuka kikosi cha wanajeshi wa Navy SEAL kikiongozwa na RT Waters. Hawa wanakuja kwa mission maalum kwa ajili ya kuondoa raia wake huko nchini Nigeria. Wanapewa mission ya kumwokoa Dr. Lina Kendrick na watu wengine watatu kama watapenda kuondoshwa. Kikosi kinatua katika msitu. Mission ni moja tu, kumwokoa Dr. Lina na watu watatu. Wanafika kwenye hospitali ya wamishonari, lakini wanakuta watu wamechakazwa vibaya. Wanamkuta dokta na kusema tunahitaji upaki vitu vyako na tuondoke. Lakini dokta anakataa kuondoka. Wanamuita nje na kuongea naye na kusema kwamba tunaondoka na Wamarekani tu. Dr. Lina anakataa, hawezi kuondoka bila watu wengine. Waters anakubali kuondoka na Dr. Lina na watu wengine kwa kumdanganya kiakili. Safari inaanza. Wengine wanakataa kuondoka kwa kuwa wanawaonea huruma watu wanaowaacha, lakini hao wengine hawako kwenye mpango wa kuondoka nao kwenye mission waliotumwa. Mara wanagundua kuna hatari, wana mapinduzi wanakuja, wanajificha na kukaa kimya. Ghafla wanamgambo wanafika kwa wamishonari wakiongozwa na Mustafa Yakubu na kumkuta padri na watu wengine. Mustafa Yakubu anawaua. Wakati huo helikopta mbili za kijeshi zinafika kuwachukua makamanda na Rina wa kwenye mission yao, maana raia wengine hawako kwenye mission. Lina analalamika kuwaacha watu kama si kitu. Hii ndiyo serikali yenu? Watu wanabaki wanalia. Wanapita kwenye kijiji na kukuta watu wameuawa na kuchomwa maeneo yao. Waters, kiongozi wa kikosi, anapata uchungu pamoja na kikosi chao. Na Dr. Lina Waters anabadili mpango wa mission na kufanya ubinadamu kuwarudia raia aliowatelekeza. Wachache wanapakizwa kwenye helikopta na wengine safari inaanza kuwapeleka kambi za wakimbizi. Kamanda anawaambia saizi mpo kivyenu vyenu, mmeenda kinyume na mission. Mara wanagundua kuwa kuna signal inayowapa taarifa wana mapinduzi. Wana mapinduzi wanafata nyayo taratibu, wanafika katika kijiji na kukuta watu wameuawa kikatili na kubakwa na wana mapinduzi. Kikosi kinawaua. Waters anasaidiwa ila anagundua kitu kutoka kwa watu aliongozana nao. Safari inaendelea huku wana mapinduzi wakiendelea kufata nyayo. Bado wanagundua kuwa kuna signal kati yao. Kuna mmoja wao hapa anawapa signal. Mmoja anakimbia kwa kujistukia kwa kutoa signal kwa maadui. Wanagundua kuwa anawapa signal kwa sababu wanaye Asa, mtoto wa Rais Samuel Azuka, yeye ndo aliye survive kwenye mauaji ya familia yake. Wanamapinduzi wanagundua kuwa mkuda wao ameshakufa. Waters anawasiliana na kamanda na kumjulisha kuwa wanaye mtoto wa Azuka, ila anawaambia ishu ishakuwa ngumu, na Waters anasema hawezi kuacha watu wafe, ila kamanda anawapa matumaini kuwa atawapa sapoti. Wanamapinduzi wanakuja kwa nguvu, mapigano yanaanza. So mchezo ni mziki mnene. Mmoja wa wanajeshi anapoteza maisha huku akiwapa moyo wenzake, na mapigano yanaendelea huku wakiomba msaada wako kwenye mashambulizi mazito. Zinatumwa F-61 ndege za kivita kwenda kutoa msaada kwenye machafuko ambayo ni yamewaka, sio mchezo. Wanafika mpakani.
Huku nyuma wakiacha machafuko yakiendelea. Ndege zinafika kuwashambulia wana mapinduzi na kuwasambaratisha wanamgambo wote, na wanaume wanasalimika kwenye hilo zahama na kuwakomboa raia. Mwisho unaonesha uzito wa maamuzi ya vita, kwamba wakati mwingine kufuata dhamira ni muhimu kuliko kufuata amri. Na huo ndio mwisho wa The Tears of the Sun.